Maeneo yetu yote, eneo letu lote limechukuliwa. Sasa tutazikwa wapi? Eneo letu kubwa kabisa limechukuliwa, limepandwa mahindi, tutazikwa wapi? Sisi tuna matatizo, tutazikwa wapi jamani? Sasa tutafanyaje? Tutaishi wapi? Eneo letu limechukuliwa la mazishi, hatuna sehemu ya kuzikwa. Wapi tutazikwa wapi?
Yaani sisi hapa, yani yamechambuliwa makaburi haya hapa.
Eneo letu kubwa la eka karibu sala
Ya mtoto hiyo hapo imechimbuliwa na hii hapa mkubwa mtu imechimbuliwa hapo.
Hapa kuna kaburi.
tunakuwa kwenye kaburi hapa.
Hapa hii hapa kulikuwa na kaburi.
Kaburi hapa imechimbuliwa, yani kaburi
Na trekta.
Imechimbuliwa na trekta.
imechimbuliwa hapa na nyingine ilikuwa hapo.
Trekta kachimbua hapo.
Kaburi imechimbuliwa.
Trekta limechimbwa na trekta hizi.
Kulikuwa na kaburi hapa. Hapa kulikuwa na kaburi hapa.
Yaani ni vile tumekaa sana, lakini vijiji vyake vilikuwa vimeonekana hapo.
Na babangu mimi kalala hapa hapa. Shehe kalala hapa hapa. Yeye analima tu kwa nguvu kwamba nalima, kwani hakukupandwa baba wala mama. Mpaka mwisho wake analima kwenye makaburi. Mimi nikamwambia mimi kutembea kwa kweli siwezi. Watoto wangu fanyeni hiyo kazi. Unaona? Namteua huyu ndio mwanangu. Sehemu hatuna sasa ya kuzika. Tutazika wapi na huku kumejaa?
Eneo hili wazazi wetu, huyo shehe wetu ambaye mwenye aliyotuzaa sisi, mwenye eneo hili. Sasa baba kalima mpaka mwenye kaburi zote, yani sehemu hii yote, yani hii yote ilikuwa ni sehemu ya nani, sehemu ya mazishi yetu. Sasa hivi sisi hatuna sehemu ya kuzika, tutazikwa wapi? Na watu wanakwenda usiku na mchana. Sasa hatuna eneo, tutafanyaje? Ndio maana.